Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Hii ni baada ya video clip pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mwanaume mwingine ambaye anadaiwa kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Na hii sio mara ya kwanza bana mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuonekana na watu wa aina hii. Mara kadhaa amekuwa akionekana nao kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Wema na wao watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Mbona mara kadhaa amekuwa akionekana nao, mara amekuwa akiwatetea, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Wema Abraham Sepetu bana akimtetea mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kusema kwamba Agrey ni miongoni mwa binadamu kama binadamu wengine, ndio maana yupo na urafiki naye, kwa maana kwamba hawezi kumwacha Agrey, kwa maana kwamba hawezi kuvunja urafiki na Agrey kisa watu wanazungumza sio kwamba Agrey amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba yeye na Agrey kuna project ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Wema hawezi kuachana na mzee mzima Agrey na wala hawezi kuachana na rafiki yake yoyote mwingine ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maneno ambayo wamekuwa wakizungumza tu baadhi ya mashabiki kwa vitu ambavyo kama vile havielewi. Sasa kwa hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu iliwashangaza baadhi ya mashabiki kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania bana huwa haisupport haya mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa nini Wema Abraham Sepetu amekuwa akiwatetea hawa? Kuna faida gani ambayo amekuwa akiipata huyu mwanadada? Na kiukweli mashabiki zake Wema amekuwa akichukizwa sana kile kitendo cha Wema kuonekana na baadhi ya hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Sasa Mange Kimambi kipindi fulani hivi alizungumzia hili swala kusema kwamba msiwe mnamshangaa Wema, kwa sababu Wema mimi namfahamu vizuri kutokana na kipindi fulani hivi kabla ya kuondoka Tanzania nilikuwa na urafiki naye sana Wema, na kiukweli Wema alikuwa na urafiki na watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu sana. Na msichokifahamu ni kwamba Wema Abraham Sepetu bana kuna faida ambayo amekuwa akiipata kutokana na kuwa karibu na hawa watu, kwa maana kwamba kama vile amekuwa akiwauza sehemu mbalimbali, kwa maana kwamba amekuwa akijipatia kipato kupitia hao, lakini vile vile kwenye kile chama ambacho kimekuwa kikisupport masuala ya ndoa jinsia moja kuna faida ambayo amekuwa akiipata mwanadada Wema, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akionekana nao hawa watu na hawezi kuachana nao hata siku moja, na hata watu wazungumze nini, Wema hataweza kuachana na watu kwa sababu wamekuwa wakimpatia kipato. Hem, jiulize Wema kuna nini ambacho anakifanya hivi sasa ambacho kinamuingizia kipato? Kama swala la uigizaji ni muda mrefu sana Wema ameacha kuigiza, swala la kuimba Wema haimbi, na swala la kuwa na mtu mkubwa ambaye mwenye pesa hayuko naye, mbadala wake amekuwa akitoa kimahusiano na watoto wadogo ikiwemo akina Whozu. Sasa Whozu ana pesa gani ya kumpatia huyu mwanadada Wema mpaka hivi sasa aendelee kuishi maisha haya ambayo anaishi? Kitu hicho mnatakiwa mjiulize. Ndio maana Wema mara kadhaa amekuwa akionekana na watu wa design hii kwa sababu kuna kipato ambacho amekuwa akikipata. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema ana siri zake nyingi sana ambazo anazifahamu. Kwa hiyo hili swala la Wema kuonekana kwamba yupo karibu na wao ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja ni swala la kawaida sana, na alitoboa siri kusema kwamba kipindi fulani hivi yeye na Whozu walimpeleka Agrey hospitalini na Agrey alikuwa akiumwa sana na walimkimbia hospitali kutokana na matibabu kuonekana kwamba pesa nyingi sana ambazo alikuwa akitoa kutokana na kumhudumia huyu Agrey, kwa maana kwamba Agrey ameathirika kwa kile ambacho alikizungumza madada Mange Kimambi, kwa maana kwamba Wema amekuwa nao karibu. Na kipindi fulani hivi baada ya kuzungumza hayo tuliona kweli bana Agrey kama vile alikuwa mbali kidogo na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho amemfanyia na Whozu kumkimbia hospitalini, lakini baadaye tukija tukaona kwamba kama vile walimaliza tofauti zao na mpaka hivi sasa Wema na Agrey ni mabesti, kwa maana kwamba Wema hawezi kugombana na Agrey, lakini pia Wema hawezi kugombana na mtu yeyote ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hata huyu ambaye anaonekana naye hivi sasa huenda ikawa labda ni rafiki yake mpya, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kuachana na hawa ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kuna faida ambayo Wema Abraham Sepetu amekuwa akiipata. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi amezungumza kwamba ndio maana Wema Abraham Sepetu bana ameendelea kusalia kuwa mgumba kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana hapendi haya mambo, na ndio maana kila siku amekuwa akimpiga laana Wema anashindwa kupata mtoto kutokana na haya ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini pia kumthamini sana mbwa wake Manu, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi Wema alizungumza sio kwamba anamthamini sana mbwa wake Manu kuliko hata watoto wa ndugu zake. Sasa ni Mungu gani ambaye anaweza kupatia mtoto mtu wa design hii ambaye amekuwa na roho mbaya, ambaye amekuwa na chuki ya kusamini mnyama kuliko binadamu? Ni kitu ambacho kiukweli Mange Kimambi kama vile ameendelea kumcrush sana Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kinaonekana, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo nimekusogezea mpenzi Bio Media, baada ya video clip kusambaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na jamaa mwingine ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kusema kwamba huyu ni rafiki yake pia na wala hawezi kuvunja urafiki wake yeye na huyu, kisa watu wanazungumza, kwa sababu huwa wanazungumza vitu ambavyo kama vile hawana uhakika navyo, kwa maana kwamba wana uthibitisho gani kama watu ambao wamekusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Na baadhi ya mashabiki kumjibu Wema kusema kwamba Agrey mara kadhaa amekuwa akijitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na yeye amekuwa akinunuliwa zaidi kuliko wanawake. Sasa kwa nini yeye, Wema amekuwa akimkatalia kusema kwamba support masuala ya ndoa jinsia moja? Ni kujitetea tu, lakini itoshe tu kusema kwamba Wema anayoyafanya hayastahili kabisa kabisa kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu amekuwa karibu na watu ambao wamekuwa kama vile kwenye jamii hawapendezi hivi, kwa maana kwamba swala la kusupport masuala ya ndoa jinsia moja kwenye nchi yetu ya Tanzania kama vile haisupport hayo mambo. Kwa hiyo yeye Wema ilibidi aombe msamaha baadhi ya mashabiki zake kuliko kuanza kuzungumza sio kwamba hawezi kuacha urafiki na watu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa una nini ambacho unaweza kuzungumza? Nini ambacho unaweza kumpa ushauri mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa karibu na watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja? Unahisi kwamba Wema Abraham Sepetu kuna faida yote ambayo amekuwa akiipata kupitia kuwa karibu na hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, au unadhani kwamba Wema yupo nao tu karibu kwa maana kwamba ni urafiki tu, hakuna chochote ambacho anakipata? Ukidrop comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.